Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza fruit tart, yani tart ya matunda, ni aina ya dessert. Tutaanza kutengeneza pastry. Nimetumia unga wa ngano kikombe 1.25 na unga wa cornstarch kijiko kimoja kikubwa. Na hakikisha kuwa siagi utakayotumia iwe ibaridi ili uweze kusaga namna hii au kukata vipande vidogo vidogo. Nimetumia siagi grams 50. Baada hapo tutachanganya na unga, na ni muhimu sana usiguse kwa mikono utakavyoweza, kwa sababu mikono ina joto, itafanya siagi iyayuke. Unaweza kutumia uma za aina mbili, yani mbili, mpaka upate mchanganyiko wako kama hivi. Alafu nimeweka maji ya ndimu hapo kiasi nusu kijiko kufanya pastry iwe ina ufresh. Tutatumia na maji ya baridi yenye barafu kiasi robo kikombe. Tutaweka kidogo kidogo, lakini pia kwa haraka ili tusiushike unga kwa mkono. Kama nilivyosema, mikono yetu ina moto, hatutaki siagi iyayuke. Kwa hivyo tutachanganya kwa haraka, na unga huu haukandwi, ni kuweka tu pamoja ushikane. Kama nilivyosema, nimetumia unga wa ngano kikombe 1.25 na kijiko kimoja cha cornstarch. Kama huna unga wa cornstarch, sio lazima, utaweka unga wa ngano tu, utaongeza kijiko kimoja, na cornstarch unasaidia pastry yako kidogo iwe ina machenga chenga. Kwa hivyo hapa tayari tuko tayari kuufunga unga wetu, na kwa vile mimi chombo changu nitakachotumia kuokea ni kirefu, nimeufanya unga wangu uwe kama hivi, lakini kama utatumia kitu yani cha mviringo kuokea, basi utaufanya unga wako uwe duara ili wakati wa kusukuma ni utakuwa rahisi. Alafu tutaweka kwenye friji kwa muda wa masaa 2 ili utulie na ushikane vizuri. Baada ya masaa 2 hapo, sasa hivi tuko tayari kusukuma, na utaweka unga wa kutosha ili pastry isigande kwenye sehemu ya kusukumia. Na pia wakati huu ndo utawasha oven kwa moto wa 200 Celsius, yani 400 Fahrenheit, kwa sababu baada ya hapa tutaiweka kwenye friji ishikane vizuri. Kwa hivyo muda utakuwa sawa sawa. Utasukuma kwa mapana au marefu kutegemea na chombo chako utakachotumia, na kama utatumia tray ya mviringo ya inchi 8 au 9 ni sawa sawa bila kupunguza viungo vya recipe, yani huna haja kubadilisha. Mimi nimetumia tray kama hiyo, kwa hivyo nafanya urefu, alafu tutaiweka kama hivyo ili tuweze kuweka kwenye chombo cha kuokea. Na pastry hii ni nzuri sana, unaweza kutumia kwa mambo mengi. Na nimesahau kuambieni kama niliweka chumvi mimi kwenye maji yangu kiasi nusu kijiko, lakini unaweza kufanya chumvi au ya sukari. Unaweza kuweka sukari kijiko kimoja cha chai kama utapenda iwe tamu. Kwa hivyo hapo naiweka sawa sawa, na huku pembeni tutaikata, alafu tutaweka viraka sehemu ambazo zilikuwa hazijakaa sawa. Na baada hapo utaweka kwenye friji kiasi nusu saa au mpaka oven lako liwe tayari, kwa sababu pastry zinapendeza sana wakati wa kuoka ziwe zibaridi, ili siagi isiwe inayayuka, yani inafanya mafuta. Kwa hivyo ni vizuri sana ziwe zibaridi. Tukimaliza tutatia matobo kwa uma ili wakati wa kuoka isipande juu, hewa iwe inapita chini, yani inasaidia sana. Wakati pastry yetu inaoka hapo, mimi nimetumia cream cheese grams 200 na sukari ya unga nusu kikombe, yani icing sugar. Na sio lazima kutumia cream cheese, unaweza kufanya custard. Mimi kwa vile ni joto sana, nimependa kutumia cream cheese na pia inakwenda vizuri sana na matunda. Alafu pia nimetumia heavy whipping cream nusu kikombe, hii inaitwa whipped cream cheese. Na kama huna cream cheese, nimetengeneza video, nimeonyesha jinsi ya kutengeneza cream cheese na video ipo, nitakuwekeni link kwa wale watakaopenda. Na hii hatutoipiga kwa muda mrefu mpaka ishikane tu kama hivyo. Alafu nimeweka maji ya limao kijiko kimoja kidogo, na zest, yani yale maganda, ili kuipa ladha nzuri, yani ya fresh fresh hivi. Kwa vile ni siku za joto, inapendeza sana kwa fruits. Tasaga kiasi kwa muda dakika 2-4 tu kwa ujumla. Taki kuipiga sana kisha kushikana kama hivyo. Ni sawa kabisa hapo, uzito kama huu. Na sikupenda iwe ina sukari nyingi, kama utapenda kuweka sukari zaidi unaweza. Na sasa hivi pastry yetu ilivyokuwa ishakuwa tayari na imeshapoa. Mimi nimetumia jam ya apricot, lakini unaweza kuweka jam yoyote au pia asali, ili ukiweka cream cheese au custard isinyonye kwenye hii pastry, kwa sababu tunataka pastry iwe crunchy kama ilivyo ikiwa kavu yani. Alafu sasa hivi nitaweka cream cheese. Kwa kipimo hichi cha cream cheese na kwa bati upana nilotumia mimi, yani size, nilibakiwa nayo kidogo kiasi nusu kikombe. Kwa hivyo nikaamua nifanye dessert nyingine. Kwa hivyo kama unataka kidogo utapunguza vipimo, labda utafanya cream cheese 150 grams baada ya 200. Kwa hivyo tutaiweka vizuri hapo, tutaitandaza. Alafu tuko tayari kuweka matunda. Mimi nimependa kutumia matunda ya haya, lakini unaweza kutumia matunda aina yote. Sisi tumetaka kufanya rangi hizi kusherehekea siku ya uhuru ya Marekani. Kwa hivyo bendera ya Marekani ni nyekundu, rangi ya bluu na weupe. Ndio maana pia nikafanya hiyo cream cheese kwa sababu pia ni nyeupe. Lakini kama nilivyosema, unaweza kutumia matunda ya aina yote. Halafu baada ya hapo juu nimepaka ile apricot jam, na kama nilivyosema unaweza kutumia jam ya aina yote. Utaipasha moto kidogo ili ilainike, au asali, alafu utapaka juu. Pia inaipa mwonekano mzuri wa kung'arang'ara na pia inafanya matunda yasikauke. Baada ya hapo utaweka ndani ya friji kiasi saa au masaa mawili au mpaka wakati wa kula. Na sasa hivi tuko tayari kukata pastry yetu kama mnavyoiona ni laini na imeshikana vizuri. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye kurasa hii na pia kwenye description box hapo chini. Asanteni.